Kwa hiyo
Nini?
Mimi ndo naenda kuoga nitoke hivi kama nilivyokuambia.
Unaoga utoke? Ina maana wewe mwanamke ni kwamba unatoa taarifa au unaomba? Kwa sababu sikuelewi, huwezi ukaniambia eti unaenda kuoga ndo utoke.
Kwani kutoa taarifa na kuomba ina tofauti gani?
Kwa hiyo wewe umri wote huo nimekuoa ukiwa huna mtoto mpaka sasa hivi tuna watoto wawili, unaniuliza kwamba kutoa taarifa na kuomba kukoje? Kwamba hujui kuomba na kutoa taarifa? Kutoa taarifa mtu ni kwamba unatoa taarifa tayari ulishaipanga safari yako. Kuomba ulitakiwa unipe yaani uniombe toka jana au toka juzi, uniandae kwamba mme wangu siku fulani natoka naenda sehemu fulani. Sasa wewe tayari umeshapanga safari yako na unataka uondoke, eti unanipa taarifa mimi. Wewe hebu oga ukae utulie hapa, sawa?
Kwa hiyo kunioa ndo umenifanya mtumwa? Nikiwa natoka sasa nianze kuomba siku mbili tatu, siwezi nikapata safari ya dharura labda.
Hawa ndo wanawake wa siku hizi tunaooa. Yaani unafikia kuniuliza kwamba mimi kukuoa nimekufanya mtumwa?
Basi itakuwa umenifanya mtoto kama sio mtumwa, kwa sababu mtoto ndo lazima aende, baba, naomba na safari siku mbili, baada ya siku 2 nitatoka, nitaenda, nitarudi, sivyo? Mimi ni mtu mzima najitambua, kwa maanake wote ni watu wazima na natakiwa nikupe taarifa, nikuombe maanake ni nini? Kuomba na kutoa taarifa ni kitu hichi, haina tofauti.
Kwa hiyo umeamuaje? Umeamua kuto kunisikiliza?
Bwana wewe, utakavyokuwa na wewe.